Sio kila maandamano yanafasiriwa hivyo hivyo. Maandamano ya nchi, tunataka kuandamana, tunadai haki zetu, ni kitu gani? Yanayo mambo yanayotakiwa. Jambo la kwanza ni lazima muonyeshe hiyo nia ya hayo maandamano, kwa sisi tunataka kuandamana. Ehe, na mtaka kuandamana ndio. Mna malalamiko gani? Tuna jambo moja, mbili, tatu, mainishe. Lakini mtoe taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Tatu. Lakini ikiwezekana pia wakati mnatembea kwenye hayo maandamano, basi kiwepo kiashiria kwamba sisi tunachotembea kukinadi na kukipigia kelele ni kitu hichi. Lakini maandamano lazima yawe na eneo la kuanzia na eneo yanayokwenda kumalizikia. Kwa haya niliyoeleza kwamba haya ndio maandamano, tuulizane hapa, yale ya tarehe 29 unayapa jina gani? Unaondoka unafika, sisi Mwanza mji wa milima, kuna mtu anakaa alfadi kake maskini, ana Sheikh Abdul Walid hapa ana gari yake Noah, hawezi kupeleka kule milimani, anasema niache hapa petrol station. Eti wewe kwa sababu umeandamana una chuki, unafika unaichoma ile Noah. Jamani, kulil haq walau kana, tuseme ukweli. Sheikh wangu hapa anasema kulil haq walau kana kusharira. Unafika taarifa tulionayo kwa wilaya iko hapa, zaidi ya magari 70 yamechomwa Mwanza. Alafu anatokea mtu anasema watu wameuawa. Hivi jamani, kuna mtu anaridhika mtu afe? Sisi katika Uislamu kuua ni jambo baya kabisa. Yako maneno Mungu anasema, man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban alima. Sisi katika Uislamu muuaji ana adhabu tano. Man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam, mwenye kuua kwa maksudi malipo yake moto wa jahannam. Mbili, khalidan fiha, ataishi humo milele. Tatu, wa ghadiba Allahu alayhi, Mungu amemghadhibikia. Nne, walaanahu, Mungu amemlani. Tano, wa a'adda lahu adhaban alima, amemwandalia adhabu kali sana. Katika Uislamu hamna mtu anaweza kusherehekea kifo, hamna mtu anaweza furahi kifo. Uislamu haukubali kabisa mambo haya, na tunalaani mambo haya. Lakini uuaji huu wa kumpiga mtu umetokana na nini? Alafu wakati unalalamika uuaji wa kupigwa mtu risasi mathalan, haulalamiki uuaji wa kwenda kuchoma transformer ya umeme. Huo ni uuaji, sio uuaji? Haulalamiki kuchoma kituo cha mafuta. Jamani, tuulizane hapa, petrol station hata moja ndani ya Mwanza ingelipuka ule tenki lake, huu mji ungebakia? Tuwe kweli, hakuna uuaji. Mimi najua kuna watu wamekufa katika yale mazingira kwa kukosa kufika hospitali. Yuko bi mkubwa amefariki, ana tatizo la pressure, Usuruga pale, siwezi kumtaja. Ana tatizo la pressure, akimbizwa hospitali. Siku ile pressure imepanda, hakutoka kindani, yule mama amekufa. Hao waliosababisha ni sio wauaji hao. Uuaji unachoma matairi barabarani, unachoma matairi barabarani. Daktari anakaa Nyegezi, anatakiwa awahi Sekou Toure akamtibu mgonjwa. Kwa kuwa amechoma matairi barabarani, hawezi kutoka kumwahi yule mgonjwa kumdiriki, mgonjwa anakufa. Wewe sio muuaji? Wewe umechoma, sio muuaji? Kuna watu leo wamekufa wala hawakuwepo kwenye maandamano, hawakuwepo kabisa. Lakini wewe uliosababisha vurugu mpaka wale wakapigwa, muuaji na atakuwa ni nani?
Nasema haya, hatufurahii kilichotokea, tunalani, lakini mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Jamani, hao polisi ni binadamu. Yaani polisi ana jicho na una jicho, ana moyo na una moyo, ana nyama na una nyama. Tuko pamoja? Hapo huyu polisi kama ni mwanaume huenda ni mke, ni mume wa mtu, kama ni mwanamke ni mke wa mtu. Huyu polisi na yeye ana baba kama ulivyo na baba, ana mama kama ulivyo na mama, ana watoto. Unapokuja na mawe na upanga mko 300 nataka kumvamia, alafu yeye kajaliwa na chombo kinacholia, unasemaje? Akuachie tu njoo. Sallallahu ala Muhammad. Mimi sitetei, lakini nachotaka nasema taratibu sana leo, mnielewe, tusidanganywe. Na nasema mataifa ya nje yatuheshimu Tanzania. Nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza, naomba mataifa ya nje ambayo yanatusubabi kutuelekea, hawezi kutuelekeza. Sisi ni nchi huru toka 61. Tuna bunge, tuna katiba, tuna rais, tuna mahakama. Rais kaunda tume na amesema wazi, nanyoosha mkono wa maridhiano. Hivi imeshatokea. Muungwana yule rais wetu Dr. Samia, muungwana, sio mchezo. Kwa nguvu za rais, power ya rais, anakuambia basi jamani tuzungumze. Na yeye kwake jambo hili la maridhiano sio geni. Rais huyu ameingia madarakani akatangaza 4R, R4, ikiwemo maridhiano. Anaenda kwenye kampeni akasema tukimaliza kampeni tutachukua siku 100 za utawala wangu za mwanzo kabisa kuwa na maridhiano. Huyu Rais Samia hafundishwi maridhiano, hafundishwi. Sallallahu ala Muhammad. Anayuka baadhi ya viongozi wa dini wanatukana watu bure tu. Oh, wanahubiri amani ni wajinga. Wajinga watu wanahitajia. Wewe mwenyewe kiongozi wa dini hapo ulipo unaihitajia hiyo amani. Mbona ukuambia waumini waje Jumapili? Mbona ukuambia waumini waje Ijumaa? Wewe mwenyewe unasema jamani kaeni mwanzo huko msije. Kwa nini? Kwa hiyo nafasi ya kusema leo ni hapa. Lakini mimi nimesema haya, waumini watoke wajue shekhe wao msimamo wake ni upi. Mimi msimamo wangu ni kuomba tuendelee kutulia, tumpe nafasi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kaonyesha ukomavu, kaonyesha uungwana, kaonyesha uweledi, kaionyesha dunia kwamba hakurupuki. Tumeingia kwenye mtikisiko pale. Siku ile tarehe 3 anaapishwa, akasema mambo yote yarudi kama kawaida. Yalirudi hapo mpaka leo baridi. Jamani, hii nchi ni yetu. Amesema maneno mazuri sana. Anasema rais, huwezi kuwa umekaa kwenye mti, umekalia tawi la mti afu unakata lile tawi la mti. Itakuwa akili yako sio nzuri. Kwa wito wangu nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza na wahusia wana Mwanza, tusikubali propaganda yoyote ya kuichukia serikali yetu au kulichukia jeshi la polisi. Kuna sumu hiyo inaenezwa ili tuchukie vyombo vya ulinzi na usalama. Ndugu zangu, tukilichukia jeshi la polisi tumekwisha. Omar Mahita zama zake zile bungeni alisema sema maneno akasema hivi, nyie mnatupokea pokea si polisi, tuiondoe polisi tu saa moja hapa nchini muone shughuli yake. Hata siku ile ya uchaguzi ile tarehe 29 bila polisi tungekuwa hapa sasa. Na wale ni watoto wetu jamani, wana damu kama sisi, wana nyama kama sisi. Unapomwendea na petroli unataka kumwaia afanye nini? Najua naweza natukanwa sana huko kwenye mitandao, lakini huwa sijali. Mimi wanasema kile ninachoamini. Na ukinitukana kwenye mtandao maana yake umeelewa. Message sent. Nachowaomba vijana wa Na nyie simo kwenye mtandao. Kwa nini mnaruhusu mashehe zenu wanatukanwa? Hata nyie mashehe, acheni ushehe wa zamani. Wewe ndani tu takbir la ilaha illallah. Hakuna ushehe wa hivyo. Hizi zama zingine. Shehe wingi Facebook, shehe wingi Twitter, shehe wingi una group la WhatsApp, hakuna ushehe wa hivyo, ushapita huo.
Kidogo. Allahumma salli. Wa in kada kaguruma hiyo.
Nachokusudia ni kwamba msio wanyonge. Alafu jamani, watu wabaya wanasema, watu wabaya ni watu wema hamsemi. Tuulizane hapa, wale wabaya na sisi watu wengi. Nauliza hivi, tuseme hao walio tusikubali hayo maandamano yanayoitwa yalikuwa maandamano. Wale wanaoitwa waliandamana na sisi ambao tukuandamana tukakaa ndani, wapi wengi? Sasa mlikaa ndani kwa nini? Sasa ifike mahala tuliambie mkuu wa wilaya yuko wapi? Mimi nimeshatoa maagizo. Au mashehe wakati hamna maagizo yangu. Tuunde kamati za misikiti za ulinzi. Tulinde misikiti yetu. Sisi tunanyamaza tu, lakini kuna misikiti imechomwa hapa Mwanza. Buzuruga pale. Watu wanakwenda wanachoma msikiti. Kuna vitu vingi vinatia hasira. Ukisikia hizo petrol stations zilizochomwa, robo tatu za Waislamu. Hivi nyinyi hamjiulizi kwa nini? Tusikuwa tunasema sema tu hivi, si hatujiulizi kwa nini? Oilcom peke yao vituo 38 wamesema waliopoteza ajira zaidi ya watu 300, lakini vituo robo tatu vilivyo. Kwa nini? Kwa nini zifuatwe mali za Waislamu tu? Sisi tumesema hatujafika huko, na kwa sababu kuna tume tuiachie nafasi, lakini tufahamu kwamba sasa hapa itabidi sasa kila mtu aseme analolijua, lakini uko kwenye tume tutakwenda kupambana huko. Jamani, maandamano unakwenda unaimwagia nyumba ya kituo cha ya mwenyekiti wa serikali unaiunguza. Kuna watu leo hata barua za kwenda tu kuchukua pasipoti hawapati kwa sababu kituo cha serikali kimechomwa moto, vituo vya polisi vimechomwa. Maandamano gani hiyo? Sekta sisi tumeitoa wapi wa Tanzania? Vijana wetu mna dini, mna kalima tauhid ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Vijana wa Kikristo mnajua kwamba Bwana Yesu ndio Bwana wenu huko. Hivi kweli hivi la ilaha illa Allah na ile ya Bwana Yesu imewaruhusu kwenda kuchoma vitu vya watu? Mmeingiza mambo ya dhana. Leo mtu akiwa baba yake ni rais anaogopa hata kutembea barabarani. Mama yake akiwa waziri anaogopa hata kutembea barabarani. Mtu mke wake akiwa mbunge, kwa sababu hata akivaa kanzu ataonekana ile kanzu kanunuliwa na yule mbunge na yeye ichomwe moto. Hatari kabisa. Sasa sisi kwenye maulidi zetu mawaidha yatatoka ya kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tutaelezana haya. Tutaelezana haya. Mimi niwaambieni, mkitaka hata kumwalika shehe wa mkoa acheni. Lakini hata mkimwalika shehe wa kata, Sheikh Msabara, Sheikh Mchondo, sijui Sheikh Yasini atazungumza haya, Sheikh Sururu atazungumza haya, Sheikh nani pale Imam Rama atazungumza haya, Sheikh Abu Jada huyo ndo anapambana kila siku kwenye mtandao anazungumza haya. Wale vijana wanaandamana, tunaangalia kwenye clip, wamewekwa chini, wanaulizwa hivi, kwani shida yenu nini? Wanasema hatumtaki rais. Ehe, kafanya nini? Hatumtaki tu. Wale wanajeshi wanachukua mpaka mabango, wamewapa basi andikeni mnachokitaka, kwa sababu katika nchi vitu unaweza kusema unalalamikia maji, si ndio hivyo? Labda umeme, si ndio hivyo? Barabara, si ndio vitu, labda hospitali. Maana kuna vitu vile ambavyo ndio sisi tunavilalamika, lakini unalalamika eti mtoto wake ana hela. Si hasadi hiyo? Eti malalamiko yako, mfano leo mtu analalamika Mkuu ana gari. Si hasadi hiyo.
Jana mwingine alisema eti kwa nini analipa milioni 5 kwa goli?
Mwingine anasema kwa nini analipa milioni 5 kwa goli moja? Akiacha tena itakuwa balaa.
Sallu ala nabi.
Unaenda barabara unazichora. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haya tuyazungumze. Tuyazungumze kwa lugha nzuri tu ili watu waelewe kwamba hapa jamani hakuna cha maandamano, ilikuwa ni uhaini, ni fujo, ni uhalifu. Kama alivyosema mkuu wa majeshi, shikeni maneno yake. Mkuu wa majeshi amesema wazi kwamba huu ni uhalifu. Sheikh, unahala tajiri unampa maskini kwa mtu tu kuamua kwamba unakaduka pale wanaita nini kwa shiku nini ile Nyegezi Kishiri kona watu wenye maduka ya simu yamebaki meupe.
Na Kishiri Sheikh.
Sasa nyinyi mnadai vitu serikalini, mnawezaje kuunguza vitu vya watu? Sasa tuchukue tahadhari. Mashehe zangu na maimamu, tuwaambie waumini kuna kitu cha mambo ya wageni. Sasa hivi mgeni yoyote lazima tumjue, hata kama ni mtoto wa mjomba wako, ametoka wapi? Sio anakuja tu nimetoka na nini, wapi? Mpaka tukae sawa. Mambo gani haya? Tumevunja heshima yetu, tumepoteza ibada. Mwezi mzima tuseme maulidi ya Mtume. Kuna mzee mmoja yeye analia tu, kila akinipigia simu analia, anambia Sheikh, kwa maulidi zimekufa. Sasa zote sisi tuliziua, wapo walioziua na watapata laana ya Mungu. Sheikh Ramadhani Karimu pale anawaza sijui itakuwaje, Sheikh Bonde atakuja au aje atakuja. Waambie wale jamaa na uombe dua, tushirikiane.
Matangazo.
Sasa atafanyaje? Hali mbaya. Lakini tunaishukuru serikali inakwenda vizuri, tunamuombea Mungu rais, Mwenyezi Mungu aendelee kumuimarisha, Mungu aendelee kumhifadhi, Mungu amsaidie, na hizi hasadi zote Mwenyezi Mungu aziondoe.
Amin.
Jambo kubwa sisi Waislamu tusiingie mkenge. Jambo kubwa sisi wa Tanzania, uwe kijana wa Kiislamu au wa Kikristo, usiingie mkenge. Sisi hatujafika kwenye chuki za kidini. Hata mkisikia hivi na hivi ni hoja tu, watu wanajenga hoja, lakini hakuna. Utamchukiaje Mkristo? Si diwani wetu yule baba Kristo, hebu simama uone. Yuko hapa. Hebu tumekukaba, tumekukata mtama. Na kapiga kanzu. Mtendaji yuko pale na tunampenda, hatuna shida, na sisi wanatupenda. Sisi Tanzania tumeshaishi jamani, mwingiliano ni mkubwa. Bora hata wale wa Zanzibar na watu wa Kilwa hawa kidogo anaweza kutajia majina hata matano ya Kiislamu, lakini sisi huku wakunungu munka wewe mwanangu huku tutafika majina matano kwamba wote ni Waislamu. Kwamba ukataja wewe ni Mansur bin Hussein Shadhili, utapata majina. Hakuna, ukitaja wawili tu Hassan Musa, ukifika la tatu Wilonja, Mitukenja, Mkobe, Kobe, hamna jambo. Kwa Wakristo si ndugu zetu, tutaendelea kuheshimiana nao, kupendana nao. Huyo hapo anaitwa Sheikh Masanja, babu yake baba yake maana yake ni Masanja, mkandamizaji. Swaleni Mtume.
Allahumma salli.
Niseme tu, chukua maneno haya, mshairi anasema ashababu raihanul hayati. Kijana ndio rehani ya uhai. Wewe kijana ndio rehani ya uhai. Tusikubali, tusiruhusu. Kina Sharif Hussein, toeni dua za babu zenu sasa, ndio wakati umefika. Watu wanatamba au hamna dua. Dua zipo bwana, na watu wasomaji wapo. Tujipinde, tumwambie Mungu. Mzee Fereji, toeni silaha sasa. Kwa sababu tukiacha kama zikutoka zile silaha za dua, silaha namaanisha dua, zitoke sasa. Wenye kufunga tufunge, nchi itulie. Na wenye kuleta uhasama Mwenyezi Mungu ajue mahala pa kuwapeleka. Hatushindwi.
Semeni inshallah. Kwa baraka ya hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hayo nataka kuyasema kabla ya mkuu wa wilaya, na nimuombe radhi. Unajua maiki nazo zina shida. Zina shida maiki, zina shida. Lakini nikuombe sana usimame uzungumze, kwa sababu tunakosea sana kutokualika viongozi wetu wa serikali.